Ambao kama unavyoona sisi lazima tusonge mbele, na siku zote tunasema kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo hatoki mtu, na tumeweza kikubwa zaidi ni kupata pointi tulizopata.
Na michuano hii msimu huu mnaona ikifika hatua gani?
Tutasonga mbele. Tunatengeneza timu, lakini timu bado inafanya vizuri na tutasonga mbele. Huu ni mwaka tunaanza 2025, mechi zitakuwa nyingi na timu yetu itafanya vizuri, na baadaye tutakuwa tumepata usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo timu ya Simba itafanya vizuri na endelea kufanya vizuri.
Na kwenye dirisha dogo pengine mnatamani kuona wachezaji wa eneo gani wakiongezwa?
Hiyo siri yetu, utaona utatangaziwa itapofika wakati.
Mmeanza vizuri katika uwanja wa nyumbani leo hii, alama 3. Mashabiki wamefurahi. Kipi mnawaahidi kama viongozi?
Mashabiki watulie, mashabiki siku zote wanataka ushindi na ushindi umepatikana na tumeliheshimisha taifa. Wenzetu jana wamelitia taifa aibu kabisa, yani wamelitia taifa aibu. Sisi tumeweza kusonga mbele, tunasonga mbele, kikubwa kupata pointi za leo.
Mmekuja kuwafuta machozi.
Tumekuja kuwafuta machozi wenzetu.
Lakini kundi lao nalitazamaje? Mpoteza watani.
Nini?
Watani. Pengine kundi lao nalitazama.
Lina?
Watani.
Watani wamefanya nini?
Mara baada ya kupoteza jana, wote si mnawakilisha.
Watani jamani, si wametia aibu, walisema wafungiki, wamelitia aibu taifa jamani, watani.
Walisema wafungiki.
Walisema wafungiki. Walisema timu yao mpaka labda wacheze na malaika waje kutoka mbinguni ndio wanaweza wakafungwa. Sasa
malaika washaku.
Sasa sijui ndio tuwaulize wao kesho wakienda kuwahoji waulize. Pole zao watani.